Gavana wa Narok Mheshimiwa Bwana Stephen Ole Ntutu pamoja na seneta wa Narok anaitwa Olekina, pamoja na seneta Olekina na gavana wa Narok Mheshimiwa Bwana Stephen Ole Ntutu bwana, eh? Stephen Ole Ntutu, kama mungekuwa serious, mnatuma polisi 10 kwa watu 1,000. Hiyo ni aibu zaidi. Hatujawahi ona vitu kama hizo mnafanya wewe gavana pamoja na seneta. Mungetuma polisi hata kama ni 2,000 wakabiliana na hao waranguzi wakina Babu Owino pamoja na Sifuna. Wameshindwa kuweka mikutano yao hapa Nairobi. Maana wanaenda Narok kuharibia wananchi wengine biashara pale Narok County. Na ndio maana twashtumu Gavana Stephen Ole Ntutu pamoja na Senator Olekina. Sisi tuendelea kuwashtumu. Hiyo njia sio mzuri. Watu wanatoka nchi za nje wanakuja Narok Town kuharibia Wakenya wengine biashara zao ati kwa sababu ya mikutano. Kama wao ni wanaume, kama wao ni wanaume, kama wao ni wanaume, wacha wakuje walete hiyo mikutano yao hapa Nairobi, ndio tuone, ndio tuone, ndio tuwaambie hii ngome si yenu na hapa si kwenu. Kwa hivyo jana tumeshuhudia maneno ingine mbaya sana, tumeshuhudia maneno ingine mbaya sana pale Narok County, Narok County kwa mheshimiwa anaitwa Stephen Ole Ntutu pamoja na mheshimiwa mwingine anaitwa Olekina, eh? Senator Olekina wa Narok. Mumefanya mchezo mpaka tumesikia uchungu, watu wangekula viboko. Babu Owino wa mjumbe wa Embakasi East angekula viboko. Senator wa Nairobi angekula viboko na gavana wa Siaya James Orengo angekula viboko mingi zaidi. Ndio wawache mambo ya upuzi hiyo wako nayo, wanatoa hapa wanapeleka pale Narok County kwenda kuharibia Wakenya wetu biashara zao. Hiyo sio njia mzuri, sisi twasema namna hiyo. Ndio tuambie gavana wa Narok wachane mambo ya kufanya mchezo. Wewe seneta wa Narok wache kufanya mambo ya mchezo. Kama wananchi, kama watu wamekuja hapo kuleta vitu za upuzi, kuja kuongea mambo ya siasa ya upuzi, watu wanyoroshwe. Hata Masai tumia rungu, tuambie wa Masai tumia rungu pamoja na kisu, pamoja na mishale kwa hao watu. Kwa maana hao watu hawana umanufaa wowote na Wakenya, kila kitu wanaendelea kuendesha ni mambo ya fitina peke yake.